Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes bana, kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye TV yetu pendwa kabisa kuitwaga Bongo Konki TV. Yes, lengo lile lile kukuhabarisha, kukupa stori zote kale ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network, unajua zile. Yes, na venye vitu vizuri ambavyo sisi huwa tunavifanya. Of course, leo ikiwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2018. Yes, leo tunafahamu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, anamzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, anazungumza na waandishi wa habari. Yes, lengo kubwa ama content kubwa ambayo anazungumzia ni kuhusiana na Wasafi Festival pamoja na Wasafi FM. Najua zile, yes, ziko karibuni hivi kuanza kuwashwa moto. Nafahamu tarehe 25 ya mwezi wa 11 Wasafi Festival inaanza, unajua zile. Yes, right now pia tunaona majaribio ya Wasafi FM muda sio mrefu yanaweza kulindima, unajua zile. Yes, tuanze kusikiliza Wasafi FM and all that. Yes, by the way, Diamond ni miongoni kati ya wasanii ambao wamekuwa wakijitoa sana katika masuala ya kijamii, kuhakikisha kwamba chochote kitu ambacho wanakipata wao ni kuhakikisha kwamba wanagawana na wenzao. Unajua zile, lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu apate japo hata kidogo. Yes, Diamond ni miongoni kati ya msanii wa kuigwa venye ambavyo anavifanya kwenye jamii, si kwenye industry ya music tu, unajua zile, hata kwenye jamii pia yuko anafanya venye vitu vizuri ambavyo vinampendezesha hata Mungu kwa namna moja ama kwa namna nyingine, unajua zile. Yes, wasanii pia mnaweza mkajifunza venye vingi kutoka kwa Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho anakifanya kwa jamii. Yes, kuonyesha ushirikiano, si kwenye music tu. Yes, Diamond Platnumz anazungumza na waandishi wa habari na hivi ndio vitu ambavyo anavizungumza right now, unajua zile. Yes, msikilize.
Mpaka inafika mwezi wa kwanza zitatakiwa kodi ada za wanafunzi, ndio tamasha limeisha, kwa sababu mtu anataka kulipa ada tena anafanya tamasha aje.
Mimi naitwa Ambua kutoka Uhuru FM. Kwa mara zote ukiongelea kurudisha kwa jamii, nikirejea ulichoongea hapa na kutupa ratiba, inaonyesha taratibu inaonyesha kwamba nakwenda mikoani, lakini tumezoea kuona matamasha mengi yakiwa mikoani katika majiji, sahau katika maeneo. Kwa mfano ukienda Dodoma kuna sehemu kama Mpwapwa. Sasa ukirejea kwenye ile kurudisha kwa watu wenye uhitaji, mikoa mingi sana wana mahitaji kuliko vijijini. Kwa mfano ukienda Mpwapwa kuna watu watakuja hata na baiskeli. Kuna vile ambavyo labda misaada midogo midogo kama ile ulivyosema, hawa wao mmejipangaje?
Na ndio maana tukasema mwanzo, kila mkoa tutakaoenda tutatafuta shule ambayo tunajua kabisa hii shule ina haki wanafunzi wote kupewa sare, uniform mpya shule nzima. Huwezi kutafuta mtu kafuata shule kama ya mjini ya Dar es Salaam ati umpe mtu uniform, ni uongo, watu uniform wanazo. Ila kuna shule ziko mikoani ndani ndani, kwa sababu hata kusema Mwanza huwezi kutafuta Mwanza pale pale eti Ujiji, kuna eti Ujiji, huwezi kutafuta Mwanza pale pale eti town. Kuna shule zipo ndani ndani Mwanza ambazo watu wanashinda kweli, wengine pengine wanakosa nyenzo tofauti tofauti za kufikia shule, wanakosa usafiri, wanakosa nini. Kwa sisi ndio jukumu letu kuhakikisha tuna fix hilo swala, hatumaanishi town. Na kama nilivyosema, kuna watu wengine wako mikoa mbalimbali mikoani, lakini wako vijijini kidogo. Jitahidi tuone kama tunaweza tukaweka mabasi yatakuwa yanawasogeza waje town kushuhudia burudani. Na kama alivyosema Mendez hapa, sisi tunapendaga kufanya shughuli zetu na kurudisha nyuma, yani ku give back, kurudisha kwa jamii pia, kwa sababu tunaamini Mungu hajatupa hizi nafasi tuje kujishaua au tuje kujionyesha kwa watu kama sisi tumetunukiwa kuliko wengine. Mungu atuweka sisi kama daraja kwamba kidogo tunachokipata tuwape na ndugu zetu, ndio tutengeneze distribution. Kwa hiyo tunaamini kuna watu wengi sana ambao wenye uwezo ambao wangependa kujitolea kwa watu tofauti tofauti wenye matatizo ama wenye uwezo mdogo Tanzania, mikoa mbalimbali, tushirikiane. Kakaangu Ghalib wa GSM najua kabisa ni mmoja ambaye ikitokea vitu anakuwa uko front sana kuhakikisha anasaidia watu. Na watu wengine, makampuni mbalimbali, kuna mabenki, kuna mitandao ya simu, kuna nini kwenye mifuko yao kujitolea. Sisi tutakuwa kazi yetu tunahakikisha tu kama hichi kimeletwa let's say na GSM Foundation kupitia Wasafi Festival, hichi kampuni wameleta, kampuni fulani wamejitolea, makampuni pia jitolee, kuna kujitolea, lakini wanakosa watu husika. Sisi tuhakikisha kama vinafika, hakuna bla bla, hakuna mtu kutaka kula hela mtu au kula chochote, ila mwenye uwezo tunaamini kupitia sisi tuwa connect watu wengine, tukasaidia kila mkoa tunaoenda, sio tu kukusanya hela.